Rapper CardB ameweza kumzawadia zawadi nzito mpenzi wake Offset ambaye ni rapper vile vile kutoka katika kundi la Migos. Na unafahamu kwa hawa wamekuwa wakionyesha love ama kupendana kwa muda mrefu sana na wamekuwa kwenye mahusiano, though kuna kipindi wakaja walikuja kuachana baada ya Offset kuonekana amecheat, lakini wamerudi tena na wana mtoto ambaye anaitwa Kulture, au sio? Sasa ameweza kumpa zawadi ya cash dola 400,000. Yaani unazungumzia dola 400,000 kibongobongo, kama dola ni shilingi 2,000 basi tutakuwa tunazungumza kwenye milioni 800 hivi, lakini kama dola pengine imepanda mpaka 2200 basi inakuwa ni zaidi ya milioni 800 na zaidi kidogo, unaona. Lakini kama dola 2000 basi moja kwa moja hizi ni milioni 800 cash. Na alimsurprise, amemwekea kama fridge hivi, unajua zile unaitwa kwenye birthday yako unaonyesha surprise, unajua umenunuliwa fridge, lakini kumbe fridge ndani limepangwa noti tu dola.
See. Yaani unajua hapo utagundua kabisa wenzetu bwana wako tofauti kidogo. Unajua eh? Kwanza Card na Offset wanapendana. Unaona yani ukiwacheki walivyo ni mapenzi fulani hivi, yani jamaa mwenyewe msela, yani muuni, umeona, lakini bado yale mapenzi yako pale pale. Sasa unaona ni sherehe ya kuzaliwa ya Offset, lakini yeye CardB ni mwanamke, lakini amechukua nafasi ya kumpa mumewe zawadi kubwa, kwa sababu unajua kwa mfano heavy, umeona heavy kwa msemo wa Jacob, heavy, zawadi kubwa kabisa.
Hadi heavy.
Lakini utagundua hii kwetu huku Tanzania mara nyingi katika siku kama hizi mwanamke ndo anategemea apewe zawadi na mwanaume. Yaani mara nyingi unakuta ni ngumu kuona labda mwanamke anachukua zawadi kubwa katika sherehe hii ya kuzaliwa anampa mshikaji wake, ni wachache sana, umeona. Lakini wanaume ndio wamekuwa wakifanya sana hivyo, lakini kwa wenzetu tunaona utofauti. Milioni 800 mzee ni hela nyingi sana.
Yeah, hizo kibongobongo yani uhitaji tena ni huyu maskini tena kama una akili nzuri, unaelewa. Ukipewa hiyo man huyu maskini tena, lakini mtu kampa mpenzi wake kwenye birthday tu kama zawadi, alafu anamwambia kwamba utanunua chochote kile ambacho unajisikia kununua.
Yaani hiyo kampa tu kama leo tumezaliwa nini, sherekea na hizo, yani siku hiyo tu, yani bwana umezaliwa, yani hiyo ya leo, yani si kwamba yani unaona kabisa kwake yeye ni kitu kidogo, si kwamba yani labda ametoa hela hiyo basi atayumba kiuchumi au nini. Kwa hiyo wana hela wenzetu, lakini pia na wako na mapenzi sana ya dhati. Yani mwanzoni hawa walivyoanza watu walihisi wanazinguana, mwenye muuni Offset.
Money talks, au sio bwana? Vitu heavy, yani unapewa mzigo heavy huo babu. Unafunguliwa hilo fridge, dola 400,000 zimepangwa humo ndani, sio mchezo. So itazame kwanza video hii ambayo inamuonesha Cardi akiwa anamkabidhi hizi fedha rapper Offset ambaye ni mumewe tuseme, kwa sababu washapata mtoto na vitu vingine kama hivyo vinaendelea, au sio? Na mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.